Huyu ni Angel, binti ambaye stori yake itakufungua akili kwa namna ya kipekee. Leo anarudi nyumbani wakati wikiendi inakaribia. Kwa upande mmoja alikuwa na furaha kwa sababu anaenda kupata muda mzuri wa kupumzika, lakini kwa upande mwingine alikuwa na msongo.
Yaani wikendi hii hata sielewi itakavyoenda maana sina hela kabisa na nina mambo mengi ya kuyakamilisha.
Zilikuwa ni siku chache tu zimepita tokea Angel alipompokea Yesu. Hivyo hata ndugu jamaa, marafiki zake, wafanyakazi wenzake wala bosi wake hawakufahamu bado kuhusu uamuzi wake wa kuwa Mkristo. Anapofika nyumbani anaanza kufikiria kufanya maandalizi ya ibada ya kesho yake.
Leo nitafanya maandalizi rahisi tu kwa sababu sina pesa.
Wakati anaendelea kufikiria kuhusu maandalizi ya ibada yake ya kesho, mara anasikia simu inaita.
Hello boss.
Sasa sikia Angel. Kikao ambacho tulitakiwa kukifanya Jumatatu kimehamishiwa siku ya kesho. Na posho yake mtaipokea kesho hiyo hiyo baada ya kikao, kwa hiyo jitahidi ufike.
Du. Huu sasa ni mtihani.
Wakati Angel anaendelea kufikiria kwenda kanisani au kwenye kikao, mara anapigiwa simu nyingine. Huyu ni Rafael, ni mchumba wa Angel na wanatarajia kufunga ndoa baadaye mwaka huu.
Hello Rafael.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Poa kabisa mpenzi wangu. Uko poa wewe?
Mimi nipo poa kabisa. Sasa sikia mpenzi wangu. Ile safari yangu ya Ujerumani niliyotakiwa kuondoka Jumatano sasa imerudishwa nyuma, natakiwa kuondoka Jumapili. Kwa bahati nzuri kuna pesa nimepewa kwa ajili ya maandalizi binafsi. Sasa nataka pesa hii nikaitumie na wewe mpenzi wangu siku ya kesho. Nakumbuka ulisema unahitaji simu nyingine nzuri, viatu, pochi na frige mpya, si ndio?
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Basi wewe jipange, kesho utavipata vyote.
Sasa badala ya kuwa na furaha, Angel anazidi kuchanganyikiwa, maana kuna machagulio mazito matatu mbele yake, hata haelewi afanye lipi, maana kwa wakati huo mambo yote yana umuhimu sana kwake. Wakati akiwa haelewi cha kufanya, mara anamkumbuka baba yake.
Baba yangu ni mtu mwenye hekima sana, nina uhakika anaweza kunishauri vizuri ni jambo gani naweza kulifanyia maamuzi kwa wakati huu. Wacha nimpigie simu. Hello, baba, shikamoo.
Marahaba binti yangu, hujambo?
Mimi mzima kabisa baba yangu.
Yaani hivi ndio nilikuwa nimeshika simu ili nikupigie, lakini naona umeniwahi.
Kweli baba?
Ndiyo binti yangu. Sasa si unakumbuka kuwa kesho ni anniversary yetu sisi wazazi wako? Yaani kwa jinsi mambo yalivyokuwa mengi, Angel alikuwa ameshajisahau kabisa kuhusu siku hii muhimu kwa wazazi wake. Ndugu zako wengine wamefika leo, ila kaka yako wa Norway kasema ataingia kesho asubuhi. Sasa sijajua wewe unakuja saa ngapi?
Sasa baba, ngoja niangalie mpangilio wa mambo yangu kadhaa hapa halafu nitakujulisha muda si mrefu.
Ukisikia pambano binafsi, basi ndio hilo. Yaani hata mimi ninaisikiliza story najikuta nachanganyikiwa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwa kweli mpaka sasa kichwani kwangu sijapata jibu kuwa ningefanya nini. Kwani Angel aliamua kuchukua uamuzi gani? Wakati Angel anaendelea kuwaza nini cha kufanya, ghafla akakumbuka somo la mchungaji alipohudhuria kanisani mara ya mwisho. Akafungua Biblia ya kwenye simu yake na kusoma mafungu aliyoyakumbuka kutoka kwenye lile somo. Mafungu hayo yalikuwa ni Mathayo 6 fungu la 33 isemayo, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hilo tu? Hapana. Pia alisoma Matendo 5 fungu la 29 isemayo, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Baada ya hapo Angel aliamua kufanya maamuzi haya. Alimpigia boss wake na kumjibu wito wake.
Ndiyo boss. Sasa naomba kutoa taarifa kuwa kesho sitaweza kufika kwenye kikao kwa sababu ninakwenda kanisani. Kwa sasa nimempokea Yesu na kuamua kuwa Mwadventista, hivyo kila Jumamosi sitaweza kufika kazini wala sitahudhuria sherehe yoyote ile.
Kisha akampigia mchumba wake na kumwambia vivyo hivyo. Na hatimaye akampigia baba yake mpenzi, na kwa ujasiri mkubwa akamjibu hivyo hivyo pia.
Safi sana. Msichana huyu alifanya maamuzi kutegemeana na imeandikwa.
Pamoja na kwamba jioni ile ilikuwa ni siku ya changamoto kubwa kwa Angel, maana hakuna aliyemwelewa vizuri, lakini Angel alidhamiria kushikilia msimamo wake, kuamini kuwa watu watamwelewa kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kwa kweli alifanya maamuzi magumu sana ambayo 95% ya Wakristo wasingeweza kufanya. Kwa hiyo sasa ikawaje?
Hata sijui nisemeje kuhusu stori ya Angel. Sijui iliisha vibaya, sijui iliisha vizuri. Hebu isikilize halafu uniambie unahisi ilishaje. Lakini kabla sijamalizia story ya Angel, ngoja nikwambie kitu fulani.
Sawa, hakuna shida.
Katika maisha yetu kila siku tunakabiliana na uchaguzi. Wakati mwingine tunakabiliana na chaguzi nyepesi, mfano kuamua tunakula nini asubuhi kati ya mkate au viazi vitamu. Lakini wakati mwingine tunakabiliana na machagulio mazito na magumu kama Angel.
Shida ni kwamba katika hayo machaguzi utajikuta unasikia sauti moja ikikushawishi kuchagua hivi, wakati sauti nyingine ikikushawishi kuchagua vile.
Sasa hizo sauti unazozisikia ndio kitu kinachoitwa pambano kuu kati ya wema na uovu ndani ya kila mwanadamu. Ukiamua kufanya yaliyo kinyume na Mungu, maana yake umeamua kumfanya shetani ashinde, lakini ukiamua kufanya mapenzi ya Mungu unakuwa umeamua kumpa Mungu ushindi.
Sawa kabisa. Sasa nimeelewa maana ya pambano kuu. Lakini hivi ni kwa nini watu wengi hatupo tayari kupambana na shetani, kufa na kupona na kumpa Mungu ushindi?
Ni kwa sababu watu wengi wanaamua kuwa Wakristo ila hawajawahi kukaa na kufikiria faida ya kushinda vita hii na hasara ya kushindwa vita hii. Ila shetani tunayepambana naye anajua vizuri hasara za kushindwa vita na hasara za kufanikiwa katika vita.
Ndiyo maana akiamua kuanzisha vita na wewe anahakikisha anapambana na wewe, utafikiri dunia nzima upo peke yako. Si ndivyo?
Sawa kabisa.
Sasa niambie, Angel alipatwa na nini usiku ule?
Wakati anataka kulala, Angel akamwomba Mungu.
E Mungu wangu, asante kwa kunipa fursa ya kukufahamu na kukupokea nikiwa bado ni kijana. Ninashukuru sana kwamba pamoja na kuwa leo ilikuwa siku ya changamoto sana kwangu, ila naingia kulala kitandani kwangu nikiwa na amani kupita maelezo. Nipe nguvu kupambana na changamoto zote kwa jina la Yesu. Amina.
Baada ya ombi hilo, Angel aliandika matukio ya siku hiyo kwenye diari yake na kuandika ombi alilomwomba Mungu na kuingia kulala. Lakini kwa bahati mbaya, kesho yake Angel alikutwa akiwa amefariki kitandani kwake akiwa kimya kama mtu aliyelala usingizi. Unadhani mwisho wa stori ya Angel ni mzuri au mbaya?
Ni kweli kwamba kifo sio kitu cha kufurahisha, lakini mi nasema kuwa Angel alikuwa na mwisho mzuri kwa sababu alikufa mikononi mwa Mungu.
Safi sana, naona umelielewa somo vizuri. Tukutane kwenye stori nyingine. 77 Ministry, tunaenda nyumbani ambako ndio kwetu.